Sawa, kuna kipindi Sifaeli ulisema kwamba wewe ni ulivyokuwa mdogo mamako alikuhadisia kwamba ulikuwa ni mtoto ambaye ulikuwa unasumbuliwa kidogo na changamoto mbalimbali.
Naam.
Sasa na tukiangalia kwenye Biblia kuna baadhi ya watu ambao yani walipitiaga kwenye shida shida fulani afu baadaye wanakuja kuwa watu fulani baadaye. Sasa hebu tuambie kwamba hiyo ile shida uliokuwa unapitia zamani, maana hata wengine wanasema mtoto akiwa anasumbua sana na umaumwa, si mtoto atakuja kuwa hata rais huyu, yani hivyo watu wanasemaga hivyo. Kuna uhusiano wowote au yale yalikuwa tu ni mambo tu ya kawaida na nini?
Mimi niseme hakuna uhusiano huo. Hiyo jambo la mapito ilikuwa ni mapito yake, na neema inapokuja kufunga mbeleni ni neema nyingine tu.
Okay. Okay.
Hakunaga mahusiano kabisa. Kwa example ningetolea tu marehemu Magufuli, hakujua kama angekuwa na ndoto ya kuwa rais, akijikuta neema imetokea. Hata mimi kwanza kukuaji wangu sikujua kabisa kama ningekuja kuimba. Hata wazazi wangu wamekufa, hata hajui kama mimi ningeweza kuwa mahala hapo.
Kuimba.
Unaona, wamekuja kushtuka baada tu kwanza kuanza kumlilia Mungu, kuokoka, ndo akaanza kushtuka, ulokole lele lele, mpaka anaondoka wote duniani. Mpaka kufika hapa hakuna anayejua, wote hawapo duniani. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba eti kuchanganya mapito ndio inategemea kwamba kwenye fursa fulani, hapana, bali nafahamu kwamba katika jambo lolote tunapopitia katika uvumilivu wako, Mungu anapenda kuona mtu ambaye ni mvumilivu katika kila jambo.
Ndio.
Labda nikimechi na hicho kitu tunachokizungumza, katika tabu unayoivumilia, changamoto, kadi unavyovumilia na kumtumaini Mungu, ndipo Mungu anasikiza uvumilivu wako, anaanza kufungua kukufariji. Kwa hiyo naweza kusema pengine Mungu, mimi nafika hapa, Mungu alitegemea kuwafariji uzao wa wazazi wangu kwamba mtoto huyu tuweke kama faraja, kama alama. Pengine mimi siwezi kujua sasa Mungu alichokifanya yeye, lakini nasema katika uvumilivu yote kuna hatua nzuri mbeleni.
Ndio.
Kwa kila jambo tunapovumilia, iwe ni ndoa, changamoto na pita, tunapovumilia, ipo siku itakaa sawa, kwa sababu Mungu ataanza kusikia haja ya moyo